Habari yeah, kama kaa, mambo vipi? Karibu ndani ya Bongo 24, the house of all exclusive stories. Mritu Mamben nakuja kupiga story na My G Maby 2022 kuja 2023. Bwana, kuna moto umewaka japokuwa alikuwa kwenye game kama miaka mitano sita nyuma hivi. Tupige naye exclusive of then tutajua mengi kuhusiana na yeye, project zinazofuata na vile vitu ambavyo alipitia mpaka sasa hivi ambapo amefikia. Bwana Maby, vipi?
Poa poa, sasa inakuwaje?
Fresh kama kaa.
Kama kaa Mnyamwezi.
Umepoa nini wakaji?
Ana wana kawaida wana. Eh, wana.
Ah, vitu lazima tuvizingatie mzee wangu. Ah, mimi ndo namsikia Maby ananukia kama katoka Uturuki.
Hapana bana, unajua makamera tena hayo. Kidogo.
Yeah.
Yana
Bwana, wamekukosea nini mashemeji lakini tukiwa tupo katika mwezi wa pili huu, mwezi wa mambo ya mahusiano ah.
Hapana, ni idea tu. Unajua mimi nimefanya afu mashemeji pia unajua mimi ngoma zangu nyingi nafanya kama freestyle. Eh. Huwa na create kama content TikTok, so nikiona imekubalika nafanya na kama unavyoona sijatoa hata video hata kama then nimeachia shema yake ya. So yeah.
Bwana, mashemeji ni ngoma ambayo wanafanya challenge nyingi sana. Watu wakubali kile kipande cha mashemeji. Yeah, and of course zishatoka nyimbo nyingi ambazo zinahusiana na mashemeji, lakini kwako Maby imekuwa tofauti sana, watu wamekuwa wakiappreciate kile kipande. Alafu tunakumbuka kwamba msanii ni kioo cha jamii.
Naam.
Bwana, kwako nafikiri inawezekana umeufikisha sasa ule ujumbe kama msanii.
Ya, na namshukuru Mungu kiukweli nilichojaribu kufanya nimefanikiwa kwa kiasi fulani. So namshukuru Mungu kiukweli wamepokea na enjoy for sure, yeah. Yeah.
TikTok ni moja kati ya sehemu ambayo imepeleka kazi zako viral sana na wadada ndo wamekuwa wakiongoza kuweza kufanya challenge zako. Pengine TikTok ni moja kati ya mtandao ambao unasaidia sana wasanii kwenye kuboost kazi zao.
Ya, kwa mimi anaweza nikaongelea kwa mimi, mi TikTok ndo imenisaidia sana kwa sababu mi nimekuwa kwenye game kidogo. Huu ni kama mwaka wa tatu hivi unaelekea wa nne, niko serious, yani ile napambana pambana sana, so na nimepambana, nimeshachezwa kwenye medias na nini na nini na nini, sikuwa napata impact kubwa kama ambavyo sasa hivi ambavyo nimeamua, na hizo hizo media ambazo zilikuwa zinanishauri sometimes, yo man, fanya pia TikTok sasa hivi kama game imehamia huku na nini, so nilivyoingia tu huko imekuwa ni easy kwangu, so kazi zangu naona hata numbers ndo napata kupitia TikTok, yeah.
Maby wa tangu miaka 5 iliyopita na Maby wa sasa hivi wa shimo wake ni Maby wa aina gani kutoka kipindi hicho mpaka sasa hivi?
Na Kwa upande upi sasa? Maby ni yule yule, sema tu Maby wa nyuma kidogo hapo ni si unajua kwenye mambo ya muziki haya na nini, ni kwenye hali ya kujitafuta na nini na nini. Sasa at least sasa hivi naona haifanya kama ngoma mbili tatu hivi zime kidogo, at least Maby wa sasa hivi ndo anaenda kujipata yani. Yeah.
Tumeona ni moja kati ya watu ambao una appreciate tukiona wasanii wenzako wakiwa na kukubaliana na ile kazi yako.
Na
Niliona uliwahi kupost Gigy Money wakati amefanya challenge na wasanii wengi zaidi.
na
Lakini imekuwa ni tofauti. Unajua wasanii kwenye ku appreciate walichokifanya wasanii wenzao ni kichache sana. Maby kwako imekuwa imewezekana and of course unaonesha love pia watu wakiwa wanaona kwamba bwana msanii fulani amenisupport ama umeweka msanii fulani amenisupport umeweka.
na
Kwa nini kuna baadhi ya wasanii wanaficha ile jambo, kwako imekuwa special, lazima uweke watu waweze kuona?
Unajua kwenye mambo ukuaje, na mbali tuna kwamba ni wasanii, mtu yote ambaye anaonyesha kukusupport inabidi yani u appreciate sana hiyo kitu, kwa sababu ni wachache sana ambao unajua kuna watu wengine wanaweza kuwa wanaona ni kitu ni kizuri, lakini wakawa wanashindwa namna gani wanaona na ni unajua wakawa wanaugulia. So mtu paka ameona da, oya, hii ngoma ni kali, akaweka kamera yake pale akashoot, anaimba wimbo wako, akafanya challenge, anakuongezea kitu, so you have to appreciate it. So mi kwangu yani ni hivyo, yani mimi na feel proud kwamba da fulani kafanya hivi, kwao ni kitu kikubwa kwangu.
Pengine kuna kazi yako na Kontawa
Kontawa mimi na madudu yangu kibao. Hata hii shema yake hii Kontawa mbona alikuwa ameshatia melody zama, nikaona da inabidi niichape hii mwenyewe. Kwa sababu nilivyopiga, kwa sababu hii ngoma mimi nimerekodi kwa Kontawa. Kontawa mimi ni mwanangu sana. Ya, kwa sababu mimi nakaa hapa. Yani Kontawa ndo mwanangu. Yani tuseme katika wasanii new generation ambao wanangu na bora nao muda mwingi huo ni Kontawa, kwa sababu muda mwingi huo ndo huo nashinda nao. So mimi na magoma naye kama matatu manne hivi. Yako tu studio yeye.
umeimba hata akapiga verse.
Na anapiga, kuna nyingine tumejibizana, kuna nyingine ya ni hivyo tena nyingi tumefanya kama tunajibizana, anapiga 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 anapiga. Yeah.
2023 tunategemea yote haya.
Lolote inaweza kutokea, lolote inaweza kutokea. Sasa unajua Kontawa ni hitmaker wa champion eh. So kidogo hata kwenye hii angekuwepo, lakini nikaona nilimwambia tu baadaye, kwa sababu yeye mwenyewe alishangaa tu amekutana na link. Sababu hii ngoma nimefanyia nyumbani kwake. Sebleni, mimi ngoma nimefanya sebleni, nimeachia sebleni. Hii ngoma nimefanya siku moja, nimeiachia siku hiyo hiyo. Sure.
Mpaka yeye mwenyewe Kontawa ameamka kesho yake akasema da we Maby, niambia mwanangu da noma. Sababu niliona da Kontawa nikimweka humu. Kwa sababu amefanya Champion. Huenda hata hizi interview nisingekuwa naziona. Zingehamia kwake kwa sababu tayari ana ngoma kubwa. Yeah.
Hamna, tungeanza na mwenye mzigo wake.
So ndo hivyo unajua niliwaza sema tu nikamwambia ni mchizi wangu akanielewa na akacheka tu nikamwambia ndo hivyo mwanangu inabidi tu niondoke kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji hatua kidogo. Yeah.
Kontawa pia alihusika kwenye ucomment siku ambayo Zuchu aliweza kujirekodi moja kati ya ngoma yako, alafu Kontawa akasema nilikwambia. Unaona, kuna kitu gani ambacho au mna mashapu gani zaidi kati yako wewe na Kontawa?
Mi Kontawa hata before Champion eh. Mi na Kontawa tumeanza ku ni kama ku bond yani toka tulivyoanza kwenda kwenye hizi tour za New Generation. Tulivyokuwa tunaenda Iringa, tulienda Dodoma kwa ajili ya nani ya Mama Samia na nini, so tukopo wengi kina Kontawa kina Mavokali, sababu hao wote wanangu. So lakini baada ya hapo na nini na nini tulivyokuwa tunarudi huku na nini na nini, mimi na Kontawa ikuwaga hivyo, lakini baadaye mimi na Kontawa ndo zikawa kama yani tukawa tumebond sana. Mimi na Kontawa akanichekea, mwanangu inakuaje sasa, hajatoa hata Champion, hajatoa hata zile ngoma ngoma zake. Wewe mwanangu uko wapi? Nataka niibuke tupige matizi. Kwa hiyo Kontawa anakujaga hapa home tunaua sana. Tunaua. So ni hivyo tukawa tunajikuta kwa sababu Kontawa anavyoishi na mimi ninavyoishi ni maisha ambayo yanaendana, lifestyle yani zinaendana. Hatumii vilevi, mimi situmii vilevi. Sisi huwa ni machizi muziki. So mara nyingi huwa tunakesha usiku. Kwa hiyo maisha yetu kama yanaendana. So hivyo yani kwa mara nyingi huwa tunaongea mengi. Kwamba yo man, oya mwanangu inabidi tupate nafasi. Kwa hiyo tumekaa kama muda si muda fulani hivi kapata hit. Umeona? Alipopata hit nikamwambia oh my G napata yani una kuna spirit fulani unaona ah wana na feel proud nasema mwanangu kaondoka. Kama mwanangu nimeweka kama masiara nikapiga hata kama ikanipa mwendo. Nimepiga hii yani kwa hiyo tunazidi kondo maana hata sikio ambapo Zuchu aliimba wimbo wangu wa kipindi. Kontawa ananiambia mwanangu ngoma kali tutaondoka. Yaani kuna ile spirit tunapeana kwamba oya mwanangu mbona tunaondoka, tuna kila sababu ya kuondoka. So alivyo Zuchu alivyofanya challenge yangu akaniambia yo my man nilikwambia si unaona vitu vinatokea. Kwa ni hivyo tu ana feel proud kwamba da mwanangu anaondoka.
Tunaamini kwamba wasanii wa Tanzania wanapenda kuona kitu kizuri na kwenye supporting wanatamani pia na wao wamekifanya kama ambavyo tumeona ilitokea kwa Tawa Champion, tumeona Harmonize alipenda akafanya, Mavokali Mapopo, tunaona kwa Rayvanny pia nayo amefanya, umeona.
Naam.
Hata jana tuliona pia Diamond Platnumz zile ngoma ya Jinako naye tumeona tayari wameingia studio, kuna kitu ambacho kitu tutarajia inaweza kukiona. Maybe kwako tayari kuna wasanii ambao washakuja muweze kufanya kazi labda remix ngoma ya Hata Kama au Ushema wake.
Au Shemake hapana, niseme ni kama akina Baraka Da Prince ni brother yangu. Huwa tunaishi kufanya kwa sababu Baraka tunatakiwa kufanya naye. Baraka ni mmoja kati ya wasanii ambao walitamani kuingia kwenye Shemake remix. Ah, Mabio anaambia umefanya hii ngoma ni hit. So man tunaweza tukafanya kitu. So ya Baraka ni brother yangu ambaye pia huwa na ball naye mara kibao. So yani aliwish kukaa nimepata pia comments nyingi za watu tofauti tofauti. Yeah.
Milioni 100 tu, mbona Harmonize anapiga zake remix ya ile ngoma hata kama.
Milioni 100. Sasa afu unajua mtu akifanya remix unajua kuna kitu amekupatia eh. Unaona kama alivyofanya remix ya Champion. Kuna watu Kontawa ambao hakuwa nao. Sawa, au ni hiyo mitego hakuwa nao. Sababu unaona kama unavyoona Harmonize anapiga ma streams huko 100 ngapi, si unajua hata Kontawa akasema mwanangu sikutoa Harmonize karuka naye akaniambia mwanangu Maby, oa Harmonize kanipigia. Nikamwambia mwanangu hiyo ni a blessing. Fanya naye mwanangu. So unajua ni hivyo, watu wengine japokuwa watachukulia negative, wengine hivyo, lakini ndo unaondoka hivyo. Unajua nimefanya vyovyote lakini unaondoka. So yani mimi Harmonize akija na nini na nini naona ina manufaa kwangu napiga. Anaua nini fresh, goma nazidi kuondoka, linawafikia watu wake wengi. Yeah.
Maby, ushawahi kufikiria kuhusu kusaini kwenye hizi lebo za nchini kwetu hapa au labda acha tufanye kazi tu kwa sababu hata upepo peke yako pia unao?
Ana hata upepo wenyewe bado ndo nautafuta vizuri. Lakini before nilikopo nawazaga yani before, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mawazo yanazidi kuwa yanapungua kulingana na vitu ambavyo unavisikia na nini na nini, lakini pia never say never. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Kama sasa hivi naona kama kuna hizi fununu Mavokali yupo kwa Diamond na nini na nini, so anything can happen, lakini kama tuko na manufaa then tunaweza tukafanya.
Chochote.
Yeah, chochote kinaweza kikatokea. Yeah.
Na ambacho tunakijua zaidi kwenye industry yetu bwana, akija tu msanii ambaye ndo anachipukia yuko vizuri, achelewi kututambulishia shemeji yetu.
Naam. Ah, mi bado mi niko single. Yeah, mi niko single. Yani kwa sababu mi niko single. Afu unajua dada ndo wananisupport sana. Mimi hata nikiangalia pale kwenye zile graph zangu za Boomplay ni asilimia 64 ni wadada wananisupport. So mi niko single na unaona kama hivyo wananisupport.
Wote wale.
Nakwambia ukweli.
Eh bwana.
Nakwambia ukweli, niko single kabisa.
Na waje kusumbua dada zetu wa mjini hapa.
Hamna, mimi hawajawahi kunisumbua. Mimi napata DM tu, lakini hizi DM ninazozipata na nini ni za mashabiki tu. So wanapenda tu ninachokifanya.
Tunaishije sasa mwezi wa pili?
Ah, huu mwezi wa pili da tunaishi kama hivi tu, kama siku zote tu. Sisi tunajua tena.
Valentine so issue.
Ni issue kwa, lakini sasa unajua hata before Valentine tuko tunaishi tu. Afu waga zinakuja na zinapita. So lakini hivyo tuta enjoy. Hatuwezi tukakosa hata nani. So unajua.
Sawa. Hatua ya Hata Kama ni ngoma ambayo ipo kwenye collab pia.
Naam.
Na Maby, nimejaribu kufuatilia katika mtandao wako wa kijamii, supporting ya wasanii wamekuwa ni wengi sana, hususan ambao ni new generation nyingi sana. Kwa hiyo hii support maybe tutegemee kwamba kuna drops za kazi nyingi 2023 ambazo zitakuja kabla ya kuchelewa, kwa sababu tunaamini wakati upo upepo ndo wakati wa kuweza kupepea nao yani.
Kwa hiyo kuna nini?
Yeah.
Kweli kweli. Yeah, wategemee kazi. Mimi na ngoma nyingi sana. Mimi mpaka unajua sasa hivi nina meneja. So yani kuhusiana na ngoma, mimi na ngoma nyingi nimefanya collabo na nini na nini. So wategemee tu mengi yani. Kwa sababu sina ngoma tu mwenyewe mwenyewe, kuna ngoma pia nimefanya na watu wengine pia. So na naendelea kufanya, unajua ndo tumeuanza tu mwaka. Huu ndo mwezi wa pili. So yani wategemee tu vitu vingi sana. Mimi na magoma mengi sana. Tumuombe tu Mungu. Unajua sometimes kufanya vizuri napo ni Mungu. Sio kwamba eti before sikuwahi kufanya ngoma kali. Nishafanya ngoma kali lakini ilikuwa mchongo kuwafikia watu. Unajua kila siku mimi huwa nawazaga ni jinsi gani nawafikia watu. Yeah, so nikiona kumbe wanakubali hivi basi inabidi ndo kwa tumuombe Mungu tu in short. Yeah.
Wanasema katika content kunakuwa kuna history behind. Kwa mfano ngoma ya Hata Kama, tukisikiliza mistari yako pale, mambo ya hata kama unajichubua, sijui mambo ya kuposti na filter, inawezekana kuna story ambayo ipo ndani yake mpaka ikakufanya ukaja na ile content.
Yeah. Na. Okay, issue iko hivi. Mi muda, yani mara nyingi ama muda mwingi huwa natumia sana siku hizi TikTok. Unajua unaangalia biashara yako iko wapi. So unavokupo napokupo niko na scroll na nini vile. Nakuwa nakutana na vitu vingi, ma content kibao, na nakutana na picha nzuri. Na nikiwa nafungua zile videos na nini nagundua kuna watu wanabeza. Unajua kwenye zile content ambazo watu wanani, unakuta mtu labda kamjibu mtu kasema hey, hiyo ni filter tu. So unajua afu mtu anajibu labda hey, kama nini nini, so unajua zile. So mimi nakuwa nazidi kuwa napata kitu, okay. Napata kitu naona so mbona tu huyu hata kama ni filter na wewe kwa nini usitumie ili uonekane tu vizuri. So nikasema mimi naweza nikatumia hii kufanya ni kufikisha ujumbe kwa watu ambao hata kama mtu atabezwa anaweza kaitumia hii soundtrack kama kumjibu yani. So yani idea ndio ilikuja hivyo. Yani mimi tu idea zangu nyingi huwa zinakuja tu hivyo. Yani tu naweza nikasema okay naomba nifanye, alafu na hata yenyewe nilifanya kama freestyle tu. Ikaitika hivyo, Kelechi akasema mama mkali tufanye, kwa nikamwambia it's okay, ni hivyo tu yani. So labda eti ni issue ambayo inanihusu labda nini? Hapana tu ni nani tu ni idea. Yeah.
Tutakuwa unajiuliza kucheza na lile gita na the way ambavyo ulikuwa unaimba na hisia, maybe ni moja kati ya historia yako bwana, pengine ulikuwa na mtoto mkali lakini walimwengu wana maneno mengi.
Naam. Hapana, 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 hapana. Lakini sio mbaya pia kwa sababu kuna watu ambao nimewafikishia. Unajua ukiwa fanani kuna watu wengi sana ukifanya, unajua kwa mfano mimi nikiimba wimbo labda kuna mtu anaweza kaa na feel kweli, unaona kwa mfano labda nikiimba Shemaki watu wanakuja pale comments nyingi unaona pale ni wadada. Ah, jamani kweli kweli, kumbe unajua kumbe anawakuta. So yani hivyo tu na feel too proud na hiyo kitu sometimes idea yako kuwafikia watu.
Nimeitumia ngoma hiyo.
Sasa ndo vizuri hivyo. Sasa unajua tena. Ndo vizuri hivyo.
Mtoto watu alikuwa anamsema sana, nikamwambia usijali, nikamwekea hapa.
Sasa unaona ndo hivyo. Kwa hiyo ukiona hivyo kidogo unaona da. Ni kitu kikubwa, unamshukuru Mungu. Yeah.
Industry inabebana sana kwa sababu kama watu wengi wanafanya kazi au wasanii wengi wanafanya kazi ambayo inategemea tasnia ya trending na kila kitu.
Na
Tumeona pia kwenye tasnia ya music kwamba inapata supportive kubwa sasa hivi kwa watu wa comedian. Hata kwako pia nimemwona Mr. Mwanya akiwa wanafanya, nimeona kina Ndaro wakiwa wanafanya baadhi ya challenge ya ngoma zako. Maybe ni mawasiliano tayari mnajenga, ni business au kwa sababu wote ni wasanii tunabebana kwenye hii tasnia?
Alafu sasa hivi sisi umeona hii ni new generation eh. Kidogo ni mnajikuta watu mkiwa mnapanda mnajuana. Ni kama tu kipindi kile ambacho wanapanda akina Diamond akina nani wote walikuwa na yani unajua mkianza kupanda kuna ndio maana inaitwa generation fulani. Kwa mnajikuta wote wale mnajuana. Kwa Diamond ilikuwa sio hata ngumu kufanya kazi na labda na Joti kufanya naye kama kutengeneza content na nini. So na sisi ni hivyo kwamba Mr. Mwanya wewe mwanangu nakuaje sana Mabi, yani ni hivyo, ni watu ambao wadondoka labda Bibi Chala fanya hivi akina Kapoza, yani wote ni wana ambao ni generation yenu ni moja. So yani hivyo inakuwa tu easy hata kufanya, uko wanakusupport tu. Yeah.
Kuna watu nimeona baadhi ya comment wanasema bwana Mabi ana pozi fulani hivi kama Barnaba kwenye pigo.
Noma noma, lakini sasa da mimi nimefananishwa na wengi. Yani mimi nishafananishwa na Oxlade, nishafananishwa na Barnaba, juzi juzi nimefananishwa na B2K, nimefananishwa na kina Rayvanny sometimes. Yani mimi tu nafananishwa na watu tofauti tofauti. Yeah, yani mimi sasa sijui wapi waniweke, lakini mimi huko hata style yangu mimi watu wengi napendaga yani hata yani unaona kwa mfano watu ambao wananifananisha na Barnaba, lakini mimi naona da mbona mimi sika, yani hakuwahi Barnaba kuwa mtu ambaye namsikiza, lakini nimejikuta watu wanavyoona wao ambavyo na sound kwenye masikio yao ni hivyo. Lakini hata tonation yangu mimi nimekuta na wasikiza akina Chris Brown, akina August Alsina. Umeona zile ne da da na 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 da da ile ukazaji wa maneno na na ne de zile nimetoa kule, so nikizileta kibongo flava huko najikuta watu wanasema oh, wangu hivi na hivi na hivi, lakini which is not true. So siwezi pia kuwapinga watu wana the way wanasikia. Yeah.
Mimi naweza nikaanza kuwa shahidi wa kwanza kwamba uko special tofauti, hujaingia na mtu yote, kwa sababu sauti ambayo tunaongea mimi hapa sasa hivi ndo sauti ile ambayo inaisikia kwenye Atakama, ndo sauti ile ambayo inaisikia katika Shem.
No.
Umeona hata yani tuseme ni kitu ambacho ndo ulivyozaliwa.
Yeah, mimi ndo nilivyo hivi yani. So watu saa sometimes da nashindwa kuelewa, lakini sasa pia unajua huwezi kumpinga mtu ambaye anani. So kuna watu wengine watasema hivi, kuna wengine watasema hivi. Kama juzi tu niliojua kuna nini nikaliweka ili swala sana, nikasema hapana, mimi so kwa mfano mimi kibongo bongo katika watu ambao nimekuwa nawasikiliza, anaweza kusema Alikiba, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nawasikiliza. Alikiba wamekuja kina Diamond, hao nimewasikiliza sana, kina Pasha. Umeona? Yaani mimi hao ni watu ambao nilikuwa nawasikiliza sana, nimesikiliza muziki mingi. Yeah. Yeah.
Mimi nasema Mabi, kuna kitu gani ambacho kuna exclusive gani ambao unaweza ukawaambia mashabiki wako kupitia Bongo 24?
Exclusive tu, na sidhani kama na habari mpya ambao wao hawajawahi kuisikia. Lakini tu wategemee mambo mengi kwa sababu ngoma hizi ngoma ambazo nimezifanya zimefungua vitu vingi sana, na kwa sababu hapa penyewe natakiwa niende Kenya nikafanya ngoma na Robwai. Umeona eh? Zimefungua vitu vingi, so pia wakae tu tayari kwa video ya Shemu yake pia na hata kama so soon tu, yani ni kitu ambacho naweza kushare nao hapa. Yeah, back to back. Yani man, mimi sina muda wa kupoteza kwa sababu nina ngoma nyingi sana na natakiwa kuziachia. Yeah, so yani naona da kama huu ndo muda inatakiwa na mimi kupata nafasi. Yeah bro.
Wakati wa huo tunapenda kuona industry ya Bongo ikiwa inafika mbali zaidi. And of course tunapenda hii new generation kwa sababu na sisi pia tunakuwa nayo, tuna bega kwa bega.
Yeah. Yeah, hivyo unamuona?
Tunawish kuona tunaipush nayo tunafika huko ambapo tunaona wasanii kama kina Rema na wengine ambao wanafika katika hizo stage.
Na
Maybe hiyo mipango na wewe kwako tayari ipo Mabi, kutegemea kwamba kuna siku tutafika pale katika Magrammy, tutaperform kwenye O2 Arena na vitu kama hivyo.
yeah, kila kitu kinawezekana bro. Kuna siku hii napenda kuirudia kwa sababu kuna mmoja kati ya msanii ambaye amefanya vizuri sana duniani, Oxlade, maisha kuni DM na akasifia harakati zangu. Kipindi hiko mimi sijatoa, watu ni ile bado wananiweka undercover, lakini alikuja yeye akani comment na akanipost kwenye Insta story yake, akanipost na akani DM akaniambia, yo man, unafanya. Akasema mimi nashangaa mpaka sasa hivi wewe hapa Bongo kwa nini sio star, una sound tofauti na the way yani unavyoweka upangiliaji wako wa melodies na the way unaimba ni msanii ambaye mimi nakuona mbali. So mimi nimeanza kupata hizo vitu Mapema yani unaona Oxide kipindi hiko ndo ametoa Kulosa na bado haijakuwa hit. Kama wiki mbili mbele Kulosa ikawa hit. Na yeye aliona hicho kitu kutoka kwangu. So mimi pia naamini katika hilo, mimi naweza kufanya vizuri paka international. Kama yeye pia ameweza kufanya hivyo na aliona kitu kikubwa kwangu, kwa nini isiwe na mimi pia? So yeah, nawaza vitu vikubwa mbele. Yeah.
Basi ndo swala hilo, kama tayari sasa tukakutana Kulosa remix hapa.
Ya, na nisha mbona mimi nishatuma pia maombi yangu kwake mchizi, sema kwa sababu alivyofanya yani ile Kulosa ilivyo hit kidogo akawa hata ajibu tena nani, ajibu tena DM, lakini niko nimeplan kwa sababu kuna ngoma yangu moja tunafanana, ndo ngoma ambayo aliipenda. So nikasema da, kama tunapata kitu hapa akitia verse inakuwa unyama, kuna vitu unakuwa unaongeza. Yeah.
Labda tupite kwa Nandy kidogo, maana Nandy mwanawe sana.
Ah, ni mwanae, na ndio maana mimi muona na hata kipindi amekuja huku akaniona. Alikuwa amekuja kushoot ngoma na Nandy ile napona. So alivyokuwepo huku kwenye zile explore zile akawa ameniona pale. Kwa zile explore zile akawa ameniona. So mimi mbona nishajaribu, kuna siku moja ndipo na Kontawa nikawa nimemcheki huyu anaitwa nani, si huyu meneja yake Nandy yule mchizi yule mwenye kipara mwenye ndevu anaitwa nani yule Moko. Lakini kipindi hiko nadhani alikuwa hayuko na nani na Nandy, lakini kama nimemuelekeza nikamwambia da bro, kabla Oxide anakuja sasa kuja hii kuna hii sema kurudi si kufanya show, kama yo bro ni hivi na hivi na hivi, lakini yeye naona hakuchukulia serious. Nikamwambia basi it's okay, mimi acha nigonge miwa tu, watakuja kuelewa huko mbele.
One day.
Mimi tu ndo hiyo ndo kanuni yetu mimi na Kontawa man, tugonge miwa tu. Sasa ni sisi yani kazi yetu ni moja, kuchapa miwa tu, kama watapenda tuachie wao swala la kupenda, so ni kumwomba Mungu tu, ni hivyo tu.
Basi Maby, malizana na mashabiki zako kupitia Bongo 24.
Yo, mimi cha kuambia ni kwamba da mimi ni kijana wao ndo nakuja hivyo. So nahitaji support yao sana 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 huko kwenye mitandao yangu ya kijamii TikTok, YouTube pia, Instagram natumia kama Maby Official. Yo guys, naombeni support yenu sana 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 sana. Nawapenda. Boomplay pia na sehemu zingine zote mnaweza kustream pia. Mnaweza kustream I mean ngoma zangu. So mimi nawapenda sana. Yo.
Nafikiri shughuli imeisha. Mnaitwa Mama na hii ni Bongo 24. Maby kamaliza msemo wake na Kontawa kugonga miwa tu. Na sisi tutakuwa tunaendelea kugonga miwa hapo hapo kuhakikisha kwamba mziki unafika kule ambapo tunapatamani, au sio? Asante kwa kuendelea kuichagua. Muhimu ni kwamba una subscribe na like pamoja na comment. Till next time. Ciao.